Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katukutanisha tena kwa mara nyingine katika kipindi hiki kipya ambacho ni mwendelezo wa vipindi vilivyopita vya tafsiri ya Qur'ani ya Al-Ushr Al-Akhir. Kipindi hiki ndugu zangu katika imani kinakueleza kwa ufupi maana ya Qur'ani tukufu, lakini pia kinakuelezea na kukufahamisha hukumu mbalimbali ambazo zilizokuja katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ndugu yangu katika imani tunaanza sura mpya ambayo ni Suratul Munafiqun. Sura hii ndugu zangu katika imani itakuja kukuelezea vitu vingi ambavyo ni sifa mbaya za watu ambao wamevaa vazi la Uislamu, lakini katika nafsi zao na nyoyo zao ndani yake kuna ukafiri. Na hii ndio maana halisi ya unafiki. Unafiki ni kuficha ukafiri na kudhihirisha Uislamu. Na hii ni hatari na ni sifa mbaya ambayo mwenye kusifika na sifa hii atakuwa ni katika watu wa motoni. Mwenyezi Mungu anasema innal munafiqin fi darki al-asfal minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika shimo la chini kabisa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atunusuru, kwa sababu asili ya moto wa Jahannam, kila unapozidi kudidimia chini ndivyo unavyozidi kuwa mkali na mkali zaidi. Kwa hiyo wanafiki watakuwa ni katika mashimo ya chini katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na atuepushe na balaa hili la unafiki. Kabla tujaendelea katika kueleza tafsiri iliyokuja katika sura hii Suratul Munafiqun, tumkaribishe shekhe aweze kutusomea aya ambazo tutakazoweza kuzitafsiri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi chetu hiki. Kwa hiyo tunamkaribisha shekhe wetu tusomee aya hizi za ambazo tutakazozitafsiri katika sura hii, faliyatafadhal mashkuran. Naam, wapenzi watazamaji, baada ya kusikiliza maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turudi na tujifunze mambo mbalimbali ambayo yaliyokuja katika tafsiri hii. Kwanza kabisa ndugu zangu katika imani, Suratul Munafiquna ni katika sura ambazo zilizoteremka katika mji mtukufu wa Makka, mji mtukufu wa Madina, na ndani yake sura hii ina aya 11. Kwa hiyo ni katika sura ambazo ni fupi. Na sura hii ndugu zangu katika imani imekuja kuwafedhehesha wanafiki na kueleza matendo yao mabaya ambayo wanaoyafanya. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na maneno haya na mambo haya ya kinafiki. Lakini pia sura hii ndugu zangu katika imani itakufundisha vitu vingi ambavyo wewe ulikuwa huvijui kuhusu wanafiki. Tukiendelea moja kwa moja au tukiingia moja kwa moja katika hii sura, kwanza sura ina sababu ya kuteremka. Sura hii iteremka ikimzungumzia Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye alianzisha fitna na maneno mabaya ambayo aliyokuwa akiwazungumzia wenzake kwamba wasiwasaidie masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa katika vita moja ambayo iliwakusanya wanafiki wengi katika pamoja na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kukatokea ugomvi, bwana mmoja akampiga mtu mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kichwa, baada ya kuwa alikuwa amekuja anataka mnyama wake, farasi wake, aweze kutumia maji, anywe maji. Kwa hiyo kukatokea mzozo na ugomvi. Kwa hiyo Abdullah ibn Ubay ibn Salul akaeneza fitna, ikiwemo kutamka maneno kwamba msiwasaidie watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wa Mtume achana naye, waachane wapigane tu mpaka wauliwe huko. Kwa hiyo akawa anawashajiisha wale wanafiki wenzake ili wasiweze kuwa pamoja na kuwasaidia maswahaba au kusaidiana wao kwa wao. Kwa hiyo hii kesi ikapelekwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakusanya Abdullah ibn Ubay ibn Salul na watu wake wote, wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokwenda kwa Mtume wakaapia viapo vyote kwamba sisi hatukufanya hivi, huyu bwana ametusingizia, amesema uongo na nini. Kwa hiyo ikawa kidogo ni mtihani. Yule bwana aliyepeleka zile taarifa kwa Mtume ikaonekana ni muongo, ni mfitinishaji na nini. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura hii ikithibitisha yale ambayo aliyoyasema yule sahaba kuhusu maneno machafu aliyokuwa ameyasema Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye alikuwa ni kichwa cha wanafiki. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo tutakuja kuyasema au kuyazungumza katika tafsiri ya sura hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kusema, ameanza kwa sharti, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Mwenyezi Mungu ameanza kuzungumza maneno kuhusiana na wanafiki kwa sharti. Akasema pindi wanapokuja wanafiki, pindi wanapokujia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wanafiki, qalu, husema nashhadu innaka la rasulullah, hakika sisi tunakiri na kushahidilia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yaani hawa wanafiki wakija kwa mtume wanasema tunashahidilia na tunaamini tunakukubali kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Lakini Mwenyezi Mungu katika hii aya akataka kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba usitishike na hizo shahada zinazotolewa na wanafiki, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kwamba wewe ni mtume wake. Mwenyezi Mungu anajua wewe ni mtume wake. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, akamthibitishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba awe makini na wanafiki, kwamba wallahu yashhadu, na Mwenyezi Mungu ni shahidi, anatoa ushahidi au anatoa ushuhuda, innal munafiqina lakadhibuna, kwamba hakika wanafiki ni watu waongo, yani wanasema uongo, si wa kweli. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyozungumza mwanzo kuhusiana na sababu ya kuteremka, aliwasadikisha wale wanafiki maneno yao baada ya kusema kwamba sahaba wa Mtume aliyekuja kueleza matamshi mabaya aliyoyazungumza Abdullah ibn Ubay ibn Salul akiwa na wenzake kwamba ni uongo na ni uzushi, na wakaapa vitu vyapo vyote. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisadikisha maneno ya wale wanafiki, akamkadhibisha huyu sahaba ambaye aliyekuja kumpa taarifa ya ugomvi uliotokea kwenye sehemu ya maji, lakini pia na maneno aliyoyasema Abdullah ibn Ubay ibn Salul kuhusiana na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba achaneni nao na msiwasaidie. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akataka kumwambia kwamba usiwakubali bwana, wala usiwaamini hawa watu. Hakika wanafiki ni watu wabaya, ni watu waovu, lakini pia wanafiki ni waongo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ametoa ushuhuda huo. Katika tafsiri yetu hapa Sheikh anasema idha jaaka almunafiqun, utakapojiliwa na wanafiki. Ai maana yake idha wasalu ilaika wahadaru majlisaka, watakapokuja kwako na wakahudhuria kikao chako. Kawaida wale wanafiki walikuwa wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanahudhuria kikao chake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusikiliza maneno ambayo atakayoyazungumza, ili wao wakirudi warudi wanaelezana yale ambayo yamejiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kikao chake. Kisha Mwenyezi Mungu anasema qalu nashhadu innaka la rasulullah, wanasema kwamba hakika Mtume sisi tunashahidilia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ai akadu shahadatihim, waliitilia nguvu na mkazo shahada yao, liishari biannaha sadiratu min samimi qulubihim, kwa kuonyesha kwamba hii shahada imetoka katika kiini ndani kabisa ya moyo wao. Ma ikhlasihim, pamoja na ikhlasi fi itiqadihim, na pamoja na ikhlasi katika ile itikadi yao. Wa maana nashhadu, na maana ya neno nashhadu ai na'lam, maana yake Tunajua kwamba wewe ni mtume. Yaani haya maneno kwa wanazungumza wakimuonyeshea mtume kwamba yanatoka katika moyoni mwao, kumbe ni maneno ambayo yanayotoka katika ulimi. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia mtume kwamba Allah anajua kwamba wewe ni mtume, kwa hiyo usipate tabu kuwasikiliza wanafiki. Bimaana ai tasdiqu min Allahi azza wa jalla, na hii ni kusadikisha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Li'tiqadihim, kutokana na zile itikadi zao. Wa maana asema na hii ni kusadikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lima tadammanahu kalamahum min shahada li Muhammad, kwa yale ambayo yaliyoambatana na shahada ya wanafiki kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu akamwambia mtume usipate tabu, unatosha ushuhuda wa Mwenyezi Mungu kwako wewe kwamba wewe ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Walian la yufham, na ili isijulikane audatu takdhibi, kurudi tena kukadhibisha mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya habari ambazo anazoletewa kutoka kwa wanafiki. Mwenyezi Mungu awalaani wanafiki. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibina, Mwenyezi Mungu ni shahidi ya kwamba wanafiki ni waongo. Ai maana yake fi da'wa anna shahadatihim linabii sallallahu alaihi wasallam birrisala hiya min samimi qalbihim, kwa yale madai ya kwamba ushahidi wanaoutoa kuhusu utume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatoka katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu akawakadhibisha kwamba ni waongo. Kwa kisha akasema la ila mantuqi, asema la ila mantuqi kalamihim, wala ushahidi huo sio katika yale wanayotamka kwamba ndiyo yako sawa katika nyoyo zao. Wahum shahadatu birisalati fa innahu haqqun, na kwamba nayo hayo wanayosema ni ule ushahidi kwamba kile wanachokisema kwamba ni haki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya ya kwanza alikatazwa kwamba asiwakubali wanafiki, asiwasadikishe wanafiki kwa vile ambavyo wanavyomletea, bali Mwenyezi Mungu akampa tasli ya mtume, akampa nguvu, akampa umadhubuti, akaambia inatosha. Watu wote wakakanusha, watu wote wakakukataa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni shahidi ya kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema ittakhadhu aymanahum junna, ittakhadhu aymanahum junna, wamevifanya viapo vyao kuwa ni ngome au kiziwizi cha kuwafanya waonekane kuwa ni wazuri. Na hii inasadikisha ile sababu ya kuteremka kwa aya hii tuliyoizungumza mwanzo, kwamba walipotuhumiwa kwamba wamesema maneno mabaya kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuja kwa Mtume wakiapia viapo vyote kwamba ya Rasulullah, tumesemewa uongo, wamekudanganya, hatukufanya hivyo, hatukufanya kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza kuhusiana na hivyo viapo kwamba wao wamechukua hivyo viapo vyao kwamba ndio ngome ya kuwaziwia. Asema ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, viapo vyao wamevitumia kama ni vizuizi, kama ni ngome, wakavunja mipaka, wakaiziwia njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh anatueleza hapa katika tafsiri yake, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema ittakhadhu aymanahum ay ja'alu halfahum alladhi halafuhu lakum, wamevifanya viapo ambavyo walivyoviapa mbele yenu, wiqayatan taqihim minkum, ni kinga ambayo inawakinga kutokana na ninyi msije mkawadhuru au mkawakadhibisha. Wasitratun yasturuna biha, na ndio stara ambayo wanaojikinga na kujificha, min alqatli wal asri, kutokana na kwamba msiwapige vita wala kuwateka wale mateka wao au kuwafanya wale wanafiki wawe ni mateka. Fasaddu an sabilillah, wakaiziwia njia ya Mwenyezi Mungu. Ai maana yake manau nnasa, waliwaziwia watu, yani kazi walioifanya wanafiki ni kuwaziwia watu ala limani, wasimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waljihadi, na wasipigane jihadi, wal a'malu taa wa a'malu taa, na kazi zozote ambazo au ibada zozote ambazo zinazowakaribisha karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisababi ma yasdur minhum min atashkiki, kutokana na sababu ya mambo ambayo yanayotoka kwao kutokana na kutilia shaka, walqadhi, na kuchafua, au kutokana walqadhi fi nubuwa, na kutokana katika masala mazima ya utume. Bimaana wanafiki kazi yao walikuwa wakikaa Wanamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatilia shaka katika utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusema sio mtume huyu, msimwamini, achane naye, hana lolote, hana chochote. Haya yote ni maneno ambayo walikuwa wanazungumza wanafiki, wakidhani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatamueleza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasaddu an sabilillah innahum saa ma kanu ya'malun, hakika ni ubaya ulioje wa yale waliokuwa wakiyafanya. Ai, maana yake minan nifaqi wa saddi, kutokana na unafiki, lakini pia na kazi ya kuwazuia watu wasiweze kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasiweze kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kazi pia walikuwa wakiifanya ya kuendelea na kuwazuia watu, lakini wakiendelea na kuficha ukafiri na kudhihirisha Uislamu. Na hiyo ndio maana halisi ya Uislamu, idhaharul Islam wa ibtanul kufr, kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri. Hii ndio maana halisi ya unafiki. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akaendelea kuzungumza kwa kusema dhalika biannahum amanu thumma kafaru fatubia ala qulubihim fahum la yafqahun. Asema kilichofanya waendelee kuzidi kuwa ni wanafiki, wazame katika unafiki, wazame katika balaa la kuficha imani zao na kudhihirisha ukafiri ni kwa sababu moja tu. Sababu ya kwanza, walijionyesha kwamba wao waliamini. Dhalika biannahum, yote hayo yanayopata kwa sababu wao amanu, walimwamini Mwenyezi Mungu, thumma kafaru, kisha wakakufuru, fatubia ala qulubihim, kwa kitendo hicho nyoyo zao zikapigwa mihuri, nyoyo zao zikapigwa stamp, zikapigwa mihuri, fahum la yafqahun, hawataelewa, hawatafahamu njia sahihi ya kupita. Na hii ndugu zangu katika imani ni sunna ya Mwenyezi Mungu kwa watu waovu. Unaamini, baada ya kuamini unakufuru, kisha unaamini tena unakufuru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulani kabisa. Na hii ni balaa, ni mtihani. Tumwombe Mwenyezi Mungu atunusuru, kwa sababu unapomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatakiwa utekeleze yale ambayo aliyokuamrisha Allah Tabaraka wa Ta'ala, utekeleze dini yake, uifuatilie dini yake, sio uamini tena uingie katika kufuru. Unapomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaingia katika kufuru, Mwenyezi Mungu anakupiga muhuri katika moyo wako. Kwa hiyo tujitahadhari ndugu zangu, tusiwe na tabia kama za hawa wanafiki ambao walikuwa wakiamini lakini leo ni Waislamu, kesho ni makafiri, au leo ni Waislamu, wakirudi wakikaa wanaanza kujadili, Uislamu nini bana, Waislamu itakuwa hawa, Waislamu imekuwa kadha. Na hizi ndugu zangu katika imani ndizo hali zilizopo katika jamii zetu za sasa. Yaani watu wako tayari kuwasifia wasiokuwa Waislamu, kuwasifia makafiri, kuwapandisha kichwa, kuwavimbisha kichwa, lakini pia kuamini yote wanayozungumza, kuamini yote wanayozungumza, ima kupitia mawebsite na mitandao na vitu vingine, lakini hawawezi kuwakadhibisha makafiri. Na hii ndugu zangu katika imani ni mbaya na sio nzuri, na tunatakiwa tujiepushe na mambo hayo, tujiepushe kabisa, yani tujiepushe kuamini kila wanachokisema makafiri kwamba ni sawa. Vitu vingine ni vya uzushi, kwa sababu hasa katika zama hizi za fitna, zama ambazo teknolojia imeendelea, mitandao imeendelea, mtu anaweza kuandika uongo wowote kwenye mitandao akauweka katika mtandao wa Google, akauweka kwenye YouTube, akauweka kwenye website yoyote. Baada ya miaka watu watafanya kuwa ni reference, hata kama ni uongo, hata kama ni uongo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji bahthi ya kisheria ya kutosha. Nikizungumza hapa nigusie jambo moja ambalo limekuwa likitrendi sana au likizunguka sana na likisemwa sana, na mimi naomba pia nilikumbushie, kiukweli sio zuri. Kuna kongamano moja lilitokea katika mashekha ambao waliozungumzia kuhusiana na kongamano ni kuhusiana na alama ya mwezi na nyota kwenye misikiti au kwenye alama zozote za Kiislamu kuwa zinaangalia ukulia au kuangalia kushoto au kuangalia mashariki au kuangalia magharibi. Shekhe alizungumza akatoa reference za kimtandao kwamba ni moja katika ibada ambazo zimewekwa na watu ambao wanaabudu mashetani, yani Freemason na vitu vingine. Akataja mambo mengi. Shekhe alijitahidi kutaja, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na Mwenyezi Mungu ampe nguvu katika dawa. Lakini tunasema katika reference za Kiislamu haturuhusiwi kuangalia vitu kama hivyo, Yani jambo limetokea, twende kuangalia kwa makafiri dalili, yani iwe kama ndio dalili kwetu. Hapana. Badala yake tulitakiwa turudi katika maswadirul islamia, vitabu vya fiqhi, fatawa za mashekhe, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, yale yaliyothibiti kwa masahaba radhiallahu ta'ala anhum kuhusiana na hizo alama na nini. Yani tuthibitishe uharamu au tuthibitishe uhalali kupitia masadirul mu'tamada inda ahli sunnati wal jamaa, yani kupitia katika masadiri za ahli sunna wal jamaa. Lakini sio kusema umeona ukiandika kwenye Google neno hili utaletewa reference kwamba alama ya nyota au alama ya mwezi kuwekwa kwenye misikiti na akawa naangalia shikilina ni ibada fulani au ni jambo kadha au ni jambo kadha. Kiukweli tunatakiwa tuyathibitishe au tuyakanushe, tuyakataze au tuyaamrishe kwa kufuatia misingi sahihi ya Uislamu, na kwa sababu sisi ni Waislamu na vile vitu vimewekwa katika alama nyingi za Kiislamu, kwa hiyo tunaweza tukavikataza au tukaviamrisha au tukavitahadharisha kupitia kanuni na taratibu za Uislamu. Kwa nini ndugu zangu katika imani? Makafiri wana mbinu nyingi. Makafiri wana mbinu nyingi. Miongoni mwa mbinu zao ni kuwafanyia tashkiki Waislamu katika yale wanayoyafuata. Kuwafanyia tashkiki. Tashkiki ni nini? Yaani kuwatilia shaka katika dini yao, kuwatilia wasiwasi katika dini yao. Kwa hiyo tunachokiangalia sisi ni kuangalia dini yetu inasemaje. Na katika huo mfumo tunaweza tukagundua kwamba wale ambao waliowatilia shaka kwamba kiama sijui kuna farasi kaonekana na paa mbinguni, tunasema dalili yetu sisi, dini yetu sisi haijatueleza kwamba dalili za kiama ni farasi kuja kupaa mbinguni. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo tutakanusha. Mara mwingine anasema kaonekana malaika kashuka kwenye Alkaaba kasimama na nguo nyeupe. Tunasema masadiri za Kiislamu, vyanzo vya Kiislamu, chimbuko za dini yetu ya Uislamu inatuambia kwamba malaika hauwezi wewe kumuona kwa macho ya kawaida. Labda Mtume sallallahu alaihi wasallama alionyeshwa, lakini Mtume sio kama sisi. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa namna moja au nyingine lazima tuthibitishe kwa dalili. Tunaangalia wapi amesema Mwenyezi Mungu hilo, wapi amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo, wapi masahaba radhiallahu ta'ala anhum, masalafu salih, watu wema waliotutangulia walisema nini kuhusiana na hilo. Kwa hiyo dini yetu sisi sio ya kuiga au kuangalia kwenye mtandao kumeandikwa nini. Dini yetu ni kuangalia maswadirul islamia, maswadiru tashrii zinasema nini kuhusiana na swala au jambo husika. Tutaangalia katika Qur'ani, tunaamrishwa kweli kutumia alama za nyota, za mwezi na vitu vingine. Je, katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizothibiti? Maanake sio kila tu sunna kwamba zimethibiti, kuna zingine ni maudhua. Ahadithi hizi zimegawanyika aina sehemu tofauti tofauti, na ndio maana Muislamu lazima usome, si kusoma tu, pia hata zile dalili na adila unazozitumia katika masail unatakiwa pia uwe na reference, uhakikishe unafuatilia katika vitabu vinavyotegemewa vya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Uhakikishe uangalie katika mathalan Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim, Ummahatu sita zote hizi upekue, ufanye bahth, ufanye research. Ilmu ni bahari na vitabu hivi vimejaa ilmu nyingi, sio tu kuchukua tu labda pengine umepata maswadiri fulani, nilikuwa naangalia kwenye masdar, kwenye vyanzo, kwenye sijui kwenye kitabu kilichoandikwa na John sijui wa wapi wa wapi kinazungumzia Uislamu. Tunasema hatuwezi kuchukua vyanzo kama hivyo. Sisi tunachokiangalia, tunaangalia dini yetu inasema nini kupitia vitabu vinavyokubalika vyenye hadithi sahihi vya Ahlus Sunna wal Jamaa. Ikiwa kwanza kabisa maswadiru tashrii ni Qur'ani, tunaangalia ndani ya Qur'ani, Qur'ani inasema nini. Kisha tutarudi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambazo ni hadithi imma qauliya au fiiliya au takririyan, imma ni hadithi za vitendo, hadithi za maneno au hadithi za matukio yaliyotokea wakati mtume sallallahu alaihi wasallam yupo, alafu hakusema kitu akakiri. Kisha tutaangalia pale yale tukiyakosa, tutarudi katika amalu sahaba, hawadithu sahaba, matukio yaliyotokea wakati wa mtume, wakati wa masahaba, masahaba wanasema nini. Kisha tutarudi katika ulama, watu wema waliotutangulia, wakitanguliwa na maimamu wanne wa Ahlus Sunna wal Jamaa, akiwemo Abu Hanifa, akiwemo Imamu Malik, akiwemo Imamu Shafi na Imamu Ahmad ibn Hanbal Na masalafi wengine wema waliotangulia, wakiwemo wakina Matabi, wakina Said ibn al-Musayyib, wakiwemo wengine wakina Imamu Bukhari, wakina Imamu Muslim. Tutaangalia wengine wakina Imamu Nawawi, wakina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wakina Ibn al-Qayyim al-Jawzi, wakiwemo wengi ambao ni wanachuoni wenye mchango mkubwa wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo nachukua fursa ya kusema kwamba makafiri wana mbinu nyingi za kututia shaka sisi Waislamu, lakini dini yetu alhamdulillah ni dini madhubuti, imesimama, iko imara, ina vyanzo, ina marejeo, si mambo ya kubuni wala mambo ya alinacha. Kwa hiyo inapendeza sana Waislamu ukirudi katika maswadir, hasa unapotaka kuzungumzia masala yanayoambatana na dini yetu, ni vizuri ukarudi katika vitabu vya sheria, ukaangalia jitihadi za wanachuoni, ukaangalia ijma'i ya wanachuoni, ukaangalia aqwalu za wanachuoni, ili kuthibitisha au kukataza au kutahadharisha. Wallahi tukitumia njia hiyo tutakuwa tuko salama, tutakuwa tuko salama. Lakini ukisema umeona ile nyota imeangalia mashariki na iko kwenye msikiti, ile ni ibada ya Freemason mathalan, au ile ibada ni kadhaa. Tunasema lazima uthibitishe hilo kupitia vitabu vya sheria. Lakini pia na wale walioweka vile vitu, zile nyota na nini, wao pia watakiwa wafuatwe, wapewe nasaha, wathibitishe katika vitabu vya sheria. Kama kweli alama hizo zipo kisheria, basi ahlan wa sahlan, zikithibiti yani. Lakini kama hazikuthibiti, ni haki kuzitoa na kuziondoa katika sehemu zetu ili zisiwe ni chanzo cha matatizo, kwa sababu asili ya vitu na ilmu ni bahari, kile usichokijua mwenzako anakijua. Kwa hiyo yule ambaye anayejua akikufahamisha, na wewe kwa moyo mkunjufu, moyo mpana, unatakiwa uepukane nayo. Na hii ndio sifa ya watu wa sunna, ahlu sunna wal jamaa, wanapopewa nasaha wanatakiwa kukubali nasaha. Na sio hilo tu, pia katika taasisi zetu ambazo tunazozifanya, kitu chochote chenye shaka, kitu chochote chenye shaka, chenye kutia mtihani na nini, ni bora na ni kheri kukifanya au kukiondoa au kukibadilisha, kwa sababu kwa muda ambao unaona kabisa kinaweza kikawa ni shida. Na si ndani yake kufanya hivyo kwamba ni mapungufu, bali ni sehemu katika kuiva katika masala ambayo yanayoambatana na dini. Kwa hiyo umuman hakuna ubinafsi katika sheria yetu ya Uislamu, bali mambo yote yako bayana. Lakini pia ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Kwa hiyo tunahitaji pia kulinda adabu na taratibu katika kupeleka nasaha, sio kutunga mihadhara misikitini na kutukana watu. Nimesikiliza clip moja katika kumrudi shekhe aliyezungumzia swala hili la nyota na reference ya Google na nini. Shekhe anaonekana ni mtu mzima, lakini alizungumza maneno ambayo sio mazuri, matusi mengi. Kiukweli ni clip ambayo si yenye adabu kuisikiliza kwa talib ukitaka kujifunza. Lakini umuman mimi binafsi nimeifuatilia mwanzo mpaka mwisho hoja alizozitoa yule bwana, lakini umuman ilikuwa ina faida kama ukumbusho, lakini imeharibiwa na matusi. Na ndani ya Uislamu haturuhusiwi vitu kama hivyo. Tunatakiwa kwa kuwa ni ilmu za kisheria basi zitoke kwa kulinda utaratibu. Nimependa kusema hivi, natarajia kwamba inawezekana ujumbe huu ukafika au kumfikia yoyote ambaye aliyewahi kusikia au kusikia hayo masala, inshallah iwe ni sehemu ya changamoto na faida kwake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema dhalika biannahum, akarudi kuwazungumzia wanafiki kwamba wanafiki yaliyotokea hayo ya kuvifanya viapo vyao kuwa ndio kinga, lakini pia kuwatukana maswahaba, kuitukana dini ya Mwenyezi Mungu, kutia dosari katika Uislamu. Hayo yamewatokea kwa sababu amanu, walimwamini Mwenyezi Mungu, thumma kafaru, kisha wakakufuru, fatubia ala qulubihim, ikapigwa mihuri mibaya katika nyoyo zao, fahum la yafqahun, ikawa ndio sababu ya kutokufahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa dawa, akiwalingania, akifundisha dini, wahyi ukishuka, lakini hawakuamini na wakafa, na matokeo yake walikufa wakiwa ni wanafiki, waliyadhu billah. Na huu ni mtihani ndugu zangu katika imani, kumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam enzi za uhai wake, kumdiriki Mtume enzi za uhai wake, kudiriki wakati nuzuli alwahyi, wakati ambao wahyi unashuka halafu hukuwa Muislamu, mtihani. Lakini pia Mwenyezi Mungu akakufungulia ukaona Uislamu haki ilipo, ukaikubali ile haki, alafu pia ukaritadi au ukaikufuru ile haki. Yani hakuna balaa kubwa kuliko hilo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufishe katika Uislamu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kauli zetu za mwisho ziwe ni za la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sheikh anasema dhalika biannahum amanu thumma kafaru, ay nifaqan, waliamini kwa unafiki, thumma kafaru, kisha wakakufuru, fil batin, katika nyoyo zao. Na hii ndio maana halisi tuliyosema ya neno unafiki. Unafiki ni kudhihirisha Uislamu kinafiki na kuficha ukafiri. Waqila, inasemekana aya hii nazalat alaya, ilishuka aya hii fi qaumin amanu thumma irtadu, kwa watu ambao walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha wakaritadi, ndio aya hii ikashuka. Fatubia ala qulubihim, ay maana yake khatama alaiha, Mwenyezi Mungu amewapiga mihuri bisababi kufurihim, kwa sababu ya ukafiri wao. Fala yudkhiluha imanun ba'da dhalik, imani haziwaingii baada ya huo ukafiri wao. Imani hata ufanye dawa usiku na mchana wako vile vile tu. Na ndio maana subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru katika baadhi ya Uislamu, utapiga dawa mwanzo mpaka mwisho, lakini moyo wake bado ni mgumu vile vile, imani yake, yani moyo wake bado, yani ndio mwanzo anaanza kuwapiga vita Ahlus Sunna wal Jamaa, kuwapiga vita Waislamu, kuwachonganisha Waislamu, kuwachongea Waislamu. Kwa naangalia juzi juzi hutuba ya waziri wa ulinzi wa Tanzania, Mheshimiwa Nchembe, nadhani Nguru Nchembe, kitu kama hicho, alikuwa akizungumza kwamba kuna mashtaka yanapelekwa mahakamani kwa sababu tu ya kuwaonea roho mbaya Waislamu. Na wallahi alisema kweli, watu wengi wamefungwa kwa sababu ya Waislamu kuwachongea wenzao, na hizo ni dalili za kinafiki. Akasema mtu anaweza akawa na shamba zuri, kwa hiyo kafiri anaona, yani huyo Muislamu mwenzake anaona atalichukuaje, anaenda kuchongea, yule bwana ni gaidi, yule bwana ni kadha wa kadha. Kwa hiyo hizo kesi ni nyingi za watu Waislamu waliozuliwa ikawa ni sababu ya kufungwa. Na tunashukuru kwamba mheshimiwa kaligundua hilo, na tunamuomba alisimamie hilo, na wale ambao wamedhulumiwa hawana sifa hizo za ugaidi, wala hawana ugaidi, wala hawajawahi kushiriki katika hilo, wala hawayajui hayo mambo, lakini wamewekwa ndani kwa sababu ya kuchongewa na watu ambao wamevaa vazi la Uislamu. Tunasema wanaofanya vitendo hivi ni wanafiki, na Mwenyezi Mungu atawaadhibu kama wamekufa, watakufa na hawajatubia. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema, wa idha raaitahum tu'jibuka ajsahum, ewe Mtume usishangae hawa wanafiki ukiwaona miili yao itakushangaza, maumbile yao yatakushangaza. Na hivi ndivyo walivyo wanafiki. Anajiweka smart, sopsopu, kanzu ya bei ghali, kofia ya bei ghali, makobazo, ukimwona utasema ni malaika katoka mbinguni, kumbe kafiri mkubwa, kaficha unafiki katika nafsi yake. Kazi yake ni kuwachongesha watu. Anazunguka misikitini kwenda kutafuta, yani utaweza kutoa muhadhara mwanzo mpaka mwisho, muhadhara mzuri, yeye anatafuta sehemu mchafu ili aende akakuchongee kule, waje wakukamate, waje wakuue, waje wakupe madhara. Almuhimu ndio hivyo. Lakini ala kuli hal, ndugu zangu katika imani, twasema hizi ni katika dalili za wanafiki. Mwenyezi Mungu anaanza kuwafedhehesha wanafiki hapa kwa kusema, ukiwaona hao wanafiki, Mtume wa Mwenyezi Mungu, yatakushangaza maumbile yao vile walivyo, wako smati. Wa yaqulu tasma liqaulihim kaannahum khushbun musannada. Wa yaqulu, na wakisema, tasma liqaulihim, utasikia kauli yao kabisa, yani kauli yao safi, maneno yao mazuri, subhanallah, lakini ndani ya nafsi zao hamna kitu. Kaannahum khushubu musannada, aya anasema ashbahu fi julusihim fi majalisi, Mwenyezi Mungu kafananisha utulivu wao katika kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapofika, bil khushubi almansuba almusannada ila alkhait, kama vile ni magogo yaliyoegemezwa kwenye ukuta. Kivipi? La tafahamu wala taalam, huwezi kujua, huwezi kuwafahamu kabisa, watulivu wa hali ya juu. Likhuluwihim anil fahmi nafi, kwa sababu pia kwa kutoa kufahamu kwao ufahamu wenye manfaa na dini yao, walilmu alladhi yanfaa bihim sahiba, lakini pia na elimu ambayo inayowafaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awafananisha kwamba wanatulia lakini hawaelewi wala hawapati ilmu yenye manfaa. Yahsabuna kaannahum sayhatan alaihim. Qila, anasema kana almunafiquna ala Ala wajal min an yanzila fihim ma yahtiku astarahum. Anasema kwamba yani wanafiki ilikurubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuteremka aya ambazo zinazowafungua ile pazia kwamba ukimwona tu unajua ni mnafiki. Kisha Mwenyezi Mungu akasema humul aduwu, hao ndio maadui, fahdharhum, kuwa na tahadhari nao, fahdharhum, tahadhari nao, qatalahumullahu anna yufakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani, anna yufakun, kaifa yusrifuna anil haqi wayamiluna ila al-kufr. Ni vipi gani, yani inakuwaje wao kuiacha haki na wakaenda kwenye ukafiri? Mwenyezi Mungu anasema hao wamelaaniwa kwa sababu haiwezekani wamwamini Mwenyezi Mungu, wajue kwamba Qur'an imeshuka kwa Allah, kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na imeshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtume ni mtume wa kweli, vipi hawamwamini? Kwa hiyo hizo zote ni dalili za kwamba wao wamelaaniwa. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyosema, sura hii inazungumzia sifa za wanafiki na tabia zao na jinsi walivyo. Kwa hiyo usishangae kuwa tunazungumzia haya, yalitokea na yalikuwepo enzi za Mtume, mpaka hii leo yapo wanafiki hawa wapo. Utamwona mtu anaingia msikitini kama vile ni shehe aliyetoka sijui wapi, lakini kumbe analo lake la kupeleleza na kutaka kuwadhuru Waislamu. Tunasema Mwenyezi Mungu awajalie waweze kutubia, waache tabia hizi ni mbaya, kwa sababu ni tabia za wanafiki ambao watakaoishi milele katika moto wa Jahannam. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayathibitisha haya tuliyozungumza, atupe imani thabiti katika matendo yetu na ibada zetu. Usiwe mbali na TV yako katika kipindi kingine tukutane inshallah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali nambari 23. Suratul Munafiqun ilishuka kwa lengo la kukadhibisha viapo vya kiongozi wa wanafiki ambaye ni 1, Abu Jahal, 2, Abdullah ibn Saba, 3, Abdullah ibn Ubayya ibn Salul.